Hapana, bado.
Naomba mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya dua,
Nitabadili, lakini bado sijabadili.
Kiu ya mashabiki wako wengi sana kukuona ukiwa ndani ya ndoa sasa.
kiongozi ambaye ata.
Utaratibu ukoje ukikaa na Marioo mkizungumza?
Muda ukifika mtaona.
Nini kinatatiza hapa?
Hamna chochote, lakini muda utafika.
Au tunamsubiri mama kwanza aanze
Hapana. Hapana.
Kipi kinasubiriwa?
Mtajua huko mbeleni. Tuachane nayo.
Ugumu upo wapi, kwako au kwa Marioo?
Hamna ugumu wowote. Mbeleni huko tutaona.
Unaweza kuongeza mtoto mwingine kabla ya ndoa?
Hapana. Baby namba 2 atakuja ndani ya ndoa.
Kwa hiyo
ambacho kuja ndani ya ndoa.
Yeah.
kutoka leo labda tunasubiri miezi mingapi au miaka mingapi?
Sijui, Mungu ndo anajua jamani.
Wewe hujui?
Bado sijui.
Kwani ukikaa na Omari anasemaje?
Muulizeni mwenyewe jamani. Haya ni maswali personal.
Wanasema mwanamke waga ana nguvu katika kumshawishi mwanaume pale anapotaka kuingia kwenye ndoa. Unajitahidi?
Ndiyo, lakini mimi mwenyewe sipo tayari kuolewa sasa hivi. Yes, kwa sababu bado naona ni mdogo, kwa hiyo siwezi kupressurize kuingia kwenye ndoa. Ndio kwanza na miaka 23. Muda ukifika nitaolewa.
Lakini mtoto anakuwa.
Nitaolewa.
Na pia umekuwa ukizungumza nikiolewa, nikiolewa.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo unaongea Paulo, unaonekana kama ugumu uko kwako, kama Marioo yuko tayari hivi.
Hapana jamani, hayo maswali hapana. Tuongee swali lingine.
Kitu kizuri ambacho umekifurahia siku ya leo baada ya kufanikisha hiki kikubwa ambacho mmekifanya wewe ni kipi?
Vitu vingi vinanifurahisha. Nimefurahi watu kuwepo, nimefurahi watoto wameweza kufurahi. Yes, vitu vingi sana.